Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Katika dunia tunaoishi, neno kupendwa ni neno zuri sana, hasa likikutokea upande wako, kinyume na kutokupendwa. Usipopendwa katika dunia hii, utaishi katika tabu na maisha yako yatakuwa sio ya kupendeza. Katika somo la leo, tumeamua tugusie aina 7 za wanaume ambao hupendwa zaidi na wanawake. Aina ya kwanza ni wanaume romantiki ambao hutumia muda wao mwingi kwa mwanamke, yaani kumpatia zawadi, kumtoa auti, kumpigia simu, kumtumia meseji na mambo mengine kama hayo. Kama ujuavyo, mtoto wa kike hutamani kuspendi muda pamoja akiwa na mpenzi wake. Hali hiyo ya kuwa pamoja huongeza zaidi mahaba. 2, wanaume ambao hujiamini, ambao hawana hofu za kijinga katika suala zima la mapenzi. Hata ikitokea inatakiwa akutane na marafiki ama ndugu wa mwanamke, kwake sio shida. Watu wa namna hii ni watu ambao hata vile anavyotoa maelezo yake, anavyolielezea jambo, anaonyesha mikakati thabiti ambayo ndani yake pasipo shaka inayomnadi kwamba anajiamini. Watu wa namna hii sio watu wa kigugumizi pale wanapoamua kusema jambo, na hata kama jambo hilo mwanamke atalikataa, ataonyesha msimamo wake dhahiri hadi mwisho. 3, ni mwanaume msanii, yaani mwanaume mwenye kuifahamu vizuri sanaa, ambaye ana uwezo wa kuimba akamwimbia mpenzi wake, ana uwezo wa kuchora, kuhadithia hadithi tamu za kuvutia, mtu wa ucheshi wa kuweza kumpa vichekesho vya kumfurahisha mpenzi wake. Watu wa namna hii hupendwa sana na wanawake. 4, ni mwanaume ambaye ni mgeni. Ajabu ya wanawake ni kwamba hawapendi sana mwanaume ambaye anatoka naye sehemu moja, lakini hivyo inapotokea amepata nafasi ya kupendana na mtu toka mbali, huwa furaha sana kwake, kwani mwanamke huyo atapata wasaa wa kuhadithiwa vitu vingi ambavyo havifahamu kama vile mazingira, usafiri, maeneo aliyoishi huyo mtu, utamaduni kiujumla na masuala mengi ambayo ni mageni kabisa. 5, ni mwanaume mwenye uwezo mkubwa kiakili ambaye anaweza kutatua mambo mazito kwa muda mfupi. Ni mwanaume ambaye hata akiongea maneno mengi yanakuwa ni maneno yasiyoboa, maneno ya kufurahisha, kufunza na kujenga. Kiujumla, wanaume wenye uwezo mkubwa wa kiakili kuna wakati huzungumza mambo mazito kiuwepesi. Hali hiyo huwavuta sana watoto wa kike, tofauti na mtu asiyekuwa na uwezo wowote kiakili ambaye mambo yake anafanya hovyo hovyo pasipo mpangilio wowote. Ni sumu kabisa kwa watoto wa kike. 6, ni mwanaume ambaye anaonyesha yupo tayari kuwa bega kwa bega na mwanamke katika hali zote. Kuna wakati mwanamke anaweza kamtega mwanaume kwamba na mimba yake, aone reaction. Je, mwanaume huyo atakimbia au yupo tayari kuyakabili majukumu? Endapo mwanaume atafaulu mitihani kama hiyo ya kuwa sambamba na mwanamke huyo, hata upendo wao utazidi kusonga mbele na kuwa mkubwa siku hadi siku. 7, ni mwanaume mwenye msimamo wa kimapenzi. 7 ni mwanaume mwenye msimamo ambaye akitoa wazo fulani lifanyike, ni lazima atalisimamia hadi pale itakapofanyika. Sio mtu wa kukurupuka anapoamua jambo fulani lifanyike. Msimamo huo huwa thabiti zaidi katika swala zima la mapenzi. Watu wa namna hii Sio watu kupendapenda ovyo, eti leo kamtamani shemeji, kesho kamtamani jirani, kesho kutwa yupo mtaa wa pili. Ni watu ambao hawana mtindo huo. Hupenda kujali familia zao, hupenda kumpenda mkewe, watoto, pamoja na masuala mengine ya kimsingi yanayoijenga na kuiboresha familia. Je, wewe mwenzangu ni mtu wa namna gani ambaye hukuvutia, ambaye hukufanya umpende?